Gazeti la Habari Leo na magazeti mengine mengi yamebeba habari kubwa kuhusiana na press conference ambayo ilifanywa na Kanal mstaafu Abdulrahman Kinana akiwahutubia maelfu ya wanachama wa CCM pale Dodoma siku ya jana. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika Kinana wa Tanzania kataeni kugawanywa. Asema nchi imetulia, muungano utadumu, amsifu Samia, apangua hoja za Chadema. Habari hiyo hiyo imeandikwa pia kwa ukubwa sana kwenye gazeti la Mwananchi ambalo lenyewe limeandika Kinana anavyojibu hoja nne za Chadema. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara Abdulrahman Kinana amejibu hoja mbalimbali ambazo zilitolewa na Chadema kwenye mikutano yao. Na gazeti la Majira pia limeiandika kama ilivyo, Kinana apangua hoja za Chadema, na gazeti la Uhuru limeandika Kinana airarua Chadema.
Sio mchezo.
Kwa hiyo magazeti mengi yameibeba hiyo habari ya Abdulrahman Kinana alipozungumza jana pale ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete. Jaribu kupita na amezungumza mengi kiukweli.
Ameongea mengi, amezungumza mengi na amezungumza siasa zao wenyewe kama siasa, sababu wao na wenzao wapinzani wao Chadema, kama alivyosema amejibu kufanya hivyo, lakini katikati ya mazungumzo yake kuna kitu kimoja nimekipenda sana ambacho nadhani inabidi tukifikirie Watanzania kwa ujumla wake. Amesema mabadiliko yote yaliyofanya takriban 12 nafikiri, sikumbuki vizuri, ya katiba mara zote amesema hayajawahi kugusa kabisa masuala yanayohusu watu wa Tanzania, wananchi kwa ujumla wao. Ni mara moja tu ndio ambapo liliingizwa swala la haki za binadamu ambayo ilikuwa inagusa watu kwa ujumla wake, lakini mara zote ni masuala ya uongozi, siasa na utawala. Jinsi gani tuna mambo ya utawala, mambo ya uongozi, kupishana, kutimuana, kuingizana, kubadilishana, ukomo wa uongozi na mambo kama hayo na mengineyo. Lakini masuala yanayohusu Watanzania kwa ujumla wake anasema hayajaguswa. Kwa hiyo ndio maana akapiga kijembe akasema hata wanayodai wenzetu hawa Chadema yanavyosema ni mambo hayo hayo tu ya uongozi na siasa. Umenipata? Kwa hiyo kuna kitu amekisema wakati anawaambia hao kwamba kumbe ni kweli kuna namna ambavyo Watanzania kwa ujumla wake kwenye swala la katiba kuna vitu kweli havijaguswa. Na ndio maana mimi ni mmoja kati ya watu ambao ninapata shaka sana jinsi ambavyo tunavyolilia na kutaka jinsi swala la katiba liende. Kwa sababu wanaotaka sana, sauti nyingi sana ni za wanasiasa. Na ndio maana utaona Watanzania kama tulivyo, kama Tanzania tulio wengi, bado hata hatujaelewa nini hasa tunakitaka kwenye katiba mpya. Sisi kama sisi, yani kwa sababu kuna mambo ya msingi sana yanatuhusu sisi.
Sasa Gerard, hayo mabadiliko
Kwa hiyo mimi ni Kinana amesema kweli kwamba pamoja na yote
yeye anaona kuna mambo ya wananchi yanatakiwa kwenye katiba,
ambayo amesema kabisa, yani bila kujijua kwa kujua kwamba hayajazingatiwa bado.
na mabadiliko haya yote mara 12 yamefanywa na kwa utashi wa chama tawala.
Huyo chama tawala, hapo kuna masuala ya vyama vingi, kuna ibidi ibadilishwe sehemu ya katiba, kuna masuala ya ukomo wa urais, kuna mambo mengine mengi mengi tu ya ujumla ujumla, si lazima yanahusu wao kama wao.
Lakini hii ni michakato ambayo imesimamiwa kwa utashi wa chama tawala, kwa maana kwamba vikao vya Chama cha Mapinduzi ndo vilivyokuwa vikiridhia na kuelekeza mabadiliko haya.
Of course hilo halina ubishi. Kwa mfumo kama ulivyokuwa, hilo utakuwa unajidanganya ukisema kwamba ilifanyika kwa namna nyingine, kwa sababu ndio hivyo, wao wamekuwa madarakani muda mwingi, wamelishikilia bunge wakati wote na kadhalika na kadhalika. So mengi yalikuwa yakifanyika kwa mabadiliko hayo ilikuwa ni utashi, lakini mara nyingine kwa kuzingatia matakwa halisi. Kwa mfano sheria ya vyama vingi ilipofika, huwezi kusema ni utashi wao. Ilifika wakati ikaonekana kweli kuna hitaji la kuwa na masuala ya vyama vingi, masuala ya muungano na kadhalika. Kwa hiyo of course kuna utashi, mambo mengine yanayohusu moja kwa moja, lakini kuna mengine ilibidi yafanyike kwa kugusa masuala mapana ya jinsi mahitaji halisi yanavyotakikana. Lakini narudia tena, wananchi kama wananchi wana mambo yao mengi wanahitaji kwenye katiba.
Sasa anaingizwa lini?
Na si ndio sijui sasa yeye mwenyewe atueleze. Yeye mwenyewe kakiri.
Maana Kinana amechokoza mjadala ambao inabidi sisi tena tumtazame tena yeye, tumwambie sasa yanaingizwa lini hayo ya wananchi.
Una sura nyingi. Sasa tunafanyaje? Ndio. Ndio.
Haya wanasiasa sawa, mtasema
Na yanajadiliwa lini? Je, yamejadiliwa? Hata haya mabadiliko ambayo mnazungumza nataka afanyike. Ya wananchi yamo.
Kurasa za magazeti.